Watu unaoambatana nao leo wanajulisha mafanikio yako ya kesho. Jeff Nelson katika kitabu chake cha The Slight Edge anasema kuwa maisha yetu, yaani kifedha, kiwango cha furaha, idadi ya fursa tunazopata na kadhalika, ni wastani wa maisha ya watu sita wanaotuzunguka kila wakati, yaani wale watu wa karibu yetu sana. Hii inamaanisha hatima yetu inategemea sana tunaambatana na watu wa namna gani. Our destination is determined by our association. Maana yake ni kuwa mafanikio yetu katika maeneo mbalimbali yanachangiwa na watu tulioamua kuwaweka karibu katika maisha yetu ya kila siku. Ili kuweza kufanikiwa, ni lazima kujua njia mojawapo ya kubadilisha hali yako ya sasa. Ni lazima pia ubadilishe vipaumbele vyako vya watu unaoambatana nao, na hii inamaanisha kwa kukutana nao uso kwa uso, yani physically, au vitabu vyao unavyosoma, au unaoangalia katika TV au movies mbalimbali, au watu unaowafuatilia katika mitandao ya kijamii. Before you change your position, you'll first need to change your association. Yani kabla haujabadilisha hali yako, lazima ubadilishe kwanza watu unaoambatana nao. Kumbuka, wanaokuzunguka ndio wanaojulisha wewe utakuwa unapata taarifa gani, aidha za kukusaidia au kutwa kuchwa utakuwa mnaongelea watu wengine na mambo yasiyochangia katika kuelekea ndoto yako. Maisha ya watu waliofanikiwa huwa yanaongozwa na vipaumbele vifuatavyo inapofika swala watu wa kuambatana nao. Moja, wanakaa mbali na watu ambao wako negative kila wakati. Kuna watu ambao huwa hawawezi kuona kitu chema katika maisha ya mtu mwingine. Kila wakati wanaona mabaya. Ni watu ambao hawawezi kukutia moyo katika uwezo ulionao, ila wako pale kukukatisha tamaa kila wakati. Kila unapokuja na wazo jipya watakwambia hilo haliwezekani, ama siku ukishindwa ni kama vile walikuwa wanasubiri. Watakuwa wa kwanza kukuambia nilijua tu utafeli, au nilijua tu utashindwa. Watu wa namna hii ni hatari sana, kwani huvunja ile hali ya kujiamini kwako na ukufanya uone kuwa hautaweza tena kufanikiwa katika maisha yako. Hebu kagua maisha yako ya leo. Je, kuna watu ambao uko nao karibu na wanazo sifa hizo nilizozieleza? Kama wapo, waambie wabadilike. Lakini ikishindikana kwa wao kubadilika, basi punguza ukaribu ulio nao, kwani maneno yao yanaweza kukufanya ushindwe kabisa kufikia ndoto yako. Lakini jambo la pili unaotakiwa kuzingatia katika vipaumbele vya watu unaopatana nao ni kwamba waliofanikiwa huwa wanachagua kimkakati watu wa kuwa na urafiki nao mitandaoni. Miaka miwili iliyopita nilifanya utafiti mdogo sana kuona Watanzania wengi wamelike na kufuatilia peji gani katika mtandao wa Facebook. Nilishangazwa sana kuona kuwa Watanzania wengi walikuwa wamelike zaidi peji za udaku, peji za pombe na zile za vichekesho. Wachache sana walikuwa wamelike peji zenye kutoa mafunzo ya kuwasaidia kujenga uwezo wao ama kupata ushauri wa maisha. Ni hatari kukuta mtu anaamka asubuhi na kitu cha kwanza kufanya ni kuanza kuangalia skendo mpya ya siku hiyo au kuanza kuangalia burudani na hata wakati mwingine mitandao ya utupu. Katika dunia ya leo, mitandao ni sehemu ya association yetu. Kuanzia leo, kagua magrupu ya WhatsApp uliyojiunga. Jiulize, hivi kila grupu nililopo lina msaada kwangu au linanipotezea muda? Hivi niamkapo asubuhi natakiwa kuangalia peji gani za Facebook au Instagram au kuangalia video gani kutoka YouTube, au natakiwa kusoma vitu gani vitakavyonijenga kwa ajili ya mafanikio yangu katika siku hiyo? Kama utagundua kuna peji za WhatsApp group ambazo una marafiki au una vitu unavifuatilia na havina faida, usione haya, jiondoe mara moja. Je, unataka kuifikia ndoto yako? Zingatia unaambatana na watu wa namna gani, yani physically, na unafuatilia mitandao gani ya kijamii. See you at the top.